Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika ya Mashariki, ya kuletea kisomo cha makala fupi yenye kichwa kinachosema wanasema baadhi ya masufi mawahabi wanavaa vimini. Je, huku si kufanya istihzai na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mafundisho yake? Kisha je, wanamtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa naye alikuwa muwahabi na kumtusi kuwa alivaa vimini? A, tuangalie alivaaje mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza. Ubaid bin Khalid al-Muharibi radhiyallahu anhu amesema, nilipokuwa nikitembea Madina, mara mtu mmoja aliyekuwa nyuma yangu akasema, pandisha izari yako, yani vazi lako la chini, kwani kufanya hivyo ni jambo la uchamungu zaidi na lenye kuilinda au kulilinda vazi lako na adha na uchafu wa ardhini yani. Kumbe alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Nikamuuliza, ewe mtume wa Allah, hakika hii si chochote isipokuwa ni burda yenye mistari tu. Akasema, je, huna mfano wa kuufuata kwangu? Basi nikatizama na nikakuta izari yake, yani vazi lake la chini Mtume sallallahu alayhi wasallam imefika mpaka katikati ya miundi ya miguu yake. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi katika Ash-Shamail nambari 121. Hadithi ya pili kutoka kwa Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, izar, yani vazi la chini la Muislamu, yani wa kiume, hufika hadi nusu ya muundi wa mguu, na kilichofika hadi kwenye vifundo vya miguu, yani ankles, hakina ubaya, na kilicho chini ya vifundo vya miguu basi kiko motoni. Hadithi ya pili amesema Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, nilipita kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa izari yangu, yani vazi langu la chini, ilikuwa imeshuka. Akasema, ewe Abdullah, nyanyua izari yako, yani pandisha. Nikainyanyua. Kisha akasema, ongeza, yani inyanyue zaidi. Nikaongeza na nikaendelea kuzingatia hivyo baada ya hapo. Baadhi ya watu waliuliza, mpaka wapi? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadi nusu ya miundi ya miguu. Hadithi imepokewa na Muslim nambari 2086. Hadithi ya tatu kutoka kwa Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, izari, yani vazi la chini la Muislamu, yani wa kiume, hufika hadi nusu ya muundi wa mguu, na kilichofika hadi kwenye vifundo vya miguu hakina ubaya, Na kilicho chini ya vifundo vya miguu basi kiko motoni. Imepokewa hadithi na Abu Dawud nambari 4093 na An-Nasai katika As-Sunan Al-Kubra 9716 na Ibn Majah 3573 na Ahmad katika Al-Musnad nambari 11487. B. Ni ipi hukum ya kufanyia istihzai na kubeza au kucheza shere jambo lolote ambalo limethibiti katika Qur'ani au katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Haya yanasomwa kutoka katika swali aliloulizwa Al-Allama bin Baz rahimahullah, swali likisema: ma hukum istihza billihya wa taqsiri thiyabi ila ma fawqa alka'baini, ni ipi hukum ya kufanya istihza na kucheza shere na kubeza ndevu na jambo la kupunguza nguo mpaka iwe juu ya kongo mbili? Aljawab, akajibu, hadha muharram, hili ni haramu. Alistihzau billihya walistihzau bitaqsiri thiyab wa adami alisbali hadha munkarun adhim, kufanya istihzai na kucheza shere na kubeza swala la ndevu na kufanya istihzai na jambo la kupunguza nguo na kuacha kuiteremsha chini ya kongo mbili, huu ni munkar adhim, ni uovu mkubwa. Qad yakunu sahibuhu murtaddan, anaweza kuwa mwenye kufanya hivi ni mwenye kuritadi, yani kutoka katika Uislamu. Naudhu billah, tunajikinga na Allah kwa hilo. Qad yakfur bidhalik, anaweza kuwa amekufuru kwa hilo. Fa in kana qasduhu alistihzaa biddin fahadha yakunu riddatan anil islam, basi ikiwa lengo lake anapofanya hiyo istihzai, lengo lake ni kufanya istihzai kuifanyia dini, basi hili linakuwa ni sababu ya kumritadisha, kumtoa katika Uislamu. Yaqulu Allahu jalla wa ala, anasema Allah aliyetukuka na aliyekuwa juu, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, sema mlikuwa mkimfanyia istihzai Allah na aya zake na mtume wake, msitoe udhuru, kwa hakika mmekufuru baada ya kuamini kwenu. Aya ya 65 mpaka 66 katika Surat At-Tauba. Falistihzau billihya au bisalah au bisiyam au bitaqsiri thiyab wa adam isbaliha hadha khatarun adhim. Hivyo basi kufanya istihzai kwa ndevu au kwa swala au kwa saumu au kwa jambo la kupunguza nguo na kuacha kuzirefusha mpaka chini ya kongo mbili za miguu, hili ni jambo lenye hatari kubwa. Fa idha kana qasduhu ihtiqara ad-din wa tanaqqusa bid-din fa innahu yakunu riddatan anil islam, na'udhu billah. Basi ikiwa lengo lake huyo mwenye kufanya hivyo ni kuidharau dini na kuidunisha na kuitweza, basi kwa hakika hilo linakuwa ni jambo lenye kumritadisha, yani kumtoa katika Uislamu, na tunajikinga na Allah Kwa hayo. Marejeo ya haya ni katika website yake Sheikh chini ya kichwa kinachosema حكم الاستهزاء باللحية وتقصير الثياب.